Msimu huu tunatarajia kwamba utaanza wiki ya tatu mwezi huu wa tatu unaokuja na wiki ya kwanza mwezi wa nne, hasa katika maeneo ambayo yameshikana na gatuzi lile la magatuzi yale ya Kitui na Machakos, sehemu zile za Bangale, Waldena, Titila na pia zile sehemu za Bura na sehemu chache zile za Garsen West ambazo zimeshikana magatuzi yale. Na pia tunatarajia kwamba msimu huu unatarajiwa kukoma wiki ya tatu na ya nne mwezi ule wa tano. Na sehemu zile za Tana River, sehemu zile za Chewani na sehemu zile za Garsen North ama tuseme Delta, sehemu zile za Kipini, tunatarajia kwamba msimu huu utaanza wiki ya pili na ya tatu mwezi ule wa nne, na tunatarajia kwamba msimu huu utakoma mwezi ule wa Juni. Na msimu huu tunatarajia kwamba utakuwa na mvua chache, tunasema kiwango cha chini cha kile cha wastani, below average to near average to below average kwa lugha za Kimombo. Kwa kifupi ni kwamba tunatarajia msimu huu utakuwa na mvua chache, kiwango cha chini cha kile cha wastani, ambao mara nyingi tukisema wastani tunamaanisha katika gatuzi letu la Tana River huwa mara nyingi inapata mvua chini kati ya milimita 270 hadi milimita 360. Hivyo kwamba msimu tunatarajia kwamba mvua hizo zitakuwa chache chini ya viwango hivyo. Na tukiongea tu kwa kifupi kuhusu mgao wake ama distribution katika muda huo wote wa mwezi wa tatu, nne na tano, na pia katika kusambaa kwake katika gatuzi letu zima la Tana River, ni kwamba kuna maeneo baadhi ambayo tunatarajia mvua hizo zitakuwa chache kiasi na sehemu zingine ambazo tunatarajia kwamba mvua kidogo inaweza kuongezeka. Na maeneo yale ambayo tunatarajia kwamba mvua hizo zitakuwa chache ni maeneo yale ya kule juu, sehemu za Bangale, Asako, Mbalambala, sehemu zile za Hirimani na sehemu zile za huku chini hasa Garsen kuendelea sehemu za Kipini, Odha na Witu. Tunatarajia maeneo yale yatapata mvua kidogo itakayokuwa imezidi kidogo kupita yale maeneo ambayo tumeyataja hapo awali. Hivyo kwamba tunatarajia kwamba msimu huu tunaopeana utabiri wake ni kwamba watu wauzingatie kwa makini, kwa sababu itasaidia kupunguza majanga ambayo mara nyingi katika gatuzi letu la Tana River huwa wakati mwingi huwa unakuwa mkubwa, kwa sababu ya watu wakati mwingine wanakosa kupata ujumbe huu mapema, na wakati mwingine pia ile hali ya kutokuwa na ukakamavu wa kufanya hatua za haraka. Hivyo kwamba tunaomba watu walizingatie hilo kwa muhimu, ili kwamba tupunguze athari ambazo huwa zinaweza zikatokana na mvua hizi ambazo tunatarajia. Pia cha kuongezea ni kwamba katika maeneo ya nyanda za juu ambako ndio mara nyingi huwa kukiwa na mvua nyingi, sehemu zile za Meru, Embu, Tharaka Nithi, Mlima Kenya, huwa mara nyingi tukipata mvua nyingi katika maeneo yale huwa yanatuletea maji sana huku kwetu, kwa sababu ya mto wetu wa Tana River ambao huwa unapofurika huwa unaleta madhara makubwa. Na cha msingi na kusisitiza ni kwamba maeneo yale tunatarajia kwamba bado yatapata mvua msimu huu sawa sana na maeneo haya yetu ya Tana River. Kwa hivyo ni muhimu kwamba watu wazingatie, kwa sababu uwezekano wa kupata maji kwenye hizo mito na hasa sehemu zile za mito ile ambayo inatoka sehemu zile za Kitui na Machakos, pia uwezekano wa kupata maji upo, kwa sababu mvua hizi zitaanza kwa kadri wakati mmoja. Kwa hivyo ni vizuri watu walizingatie na kwamba waepuke maeneo hayo ya mito wakati msimu huu unapoanza, ili kwamba kupunguza athari na maafa ambayo huwa yanatokana na kuongezeka kwa maji katika sehemu hizo.